Na hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari uje wa habari za moto. Uvira, wanajeshi wa FARDC wazua taharuki pa Runingu. Uvira, raia wakataa gavana Jean-Jacques Purusi kuruhusu magari kuingia ndani ya jiji la Uvira. Butembo kuandamana ili kuondoa UPDF. Na mwikiwa ni tarehe 21 mwezi ni wa 7 2025, majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambazo unaziona kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Usikose pia kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio yote ambayo yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka maeneo ya Uvira katika kijiji cha Runingu ambako wanajeshi wa FARDC wazua taharuki. Wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wamezua taharuki ndani ya kijiji cha Runingu jimboni Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tarafani Uvira. Vyanzo sahihi kutoka maeneo ya Runingu vinasema wanajeshi wawili walipigania mwanamke na hivyo kuzua taharuki ya wao kwa wao kuanza kurushiana risasi, kitu ambacho kilitafsiriwa vibaya na wakaaji wa maeneo hayo, huku habari za awali zikiwa ni kwamba kuna mapigano ambayo yamezuka kati ya wazalendo na FARDC, kitu ambacho kilikuwa ni cha uzushi. Habari kamili ni hii hapa kutoka maeneo ya Runingu.
Problème ni basoda ya FARDC wawili, yaani kulikuwa mwanamke, huyu mwanamke msoda wa FARDC alikuwa na mwanamke wake, mwenzake kakuya akasema hivi eti anapenda ule mwanamke. Mwenzake akamwambia hivi, unapenda mwanamke wangu mwimiko naye, huyu ni bibi yangu. Mwingine akasema huyu ni bibi yangu. Sasa ule mwenye alikuya nyuma njo akafyatulia mwenzake masasi mumigulu, akapiga mwenzake masasi mumigulu. Ule sasa mwenye alikuwa na mwanamke naye akapiga masasi yulu. Hapo hapo soda mwenye alikuwa kuka ku FARDC akapiga masasi naye yulu. Mwingine sasa mwenye alikuwa mwaveni wa FARDC akapiga naye tena masasi yulu. Mpaka sasa pale masasi ikakuwa mingi kama vile kichele. Ndio vile habari ilianza. Masasi sasa ikakuwa kichele mingi sana yenye haina nombre. Bo njo sasa intervention ikafikia kwa ya wazalendo, njo nabo sasa bakaanza kubakalime kupiga masasi, lakini benye balianza basoda ya FARDC. Ndio njo vile njo habari ile yenye iko bie sana, chef wangu, merci.
Na baada ya taarifa hizo kutoka Runingu, tubaki tu tarafani Uvira ambako raia wakataa gavana Jean-Jacques Purusi kuruhusu magari kuingia ndani ya jiji la Uvira. Kutokana na kile ambacho Jean-Jacques Purusi, gavana wa jimboni Kivu ya Kusini, ambaye kwa sasa makao makuu yamehamia tarafani Uvira, alivyotangaza kwamba magari 55 yatakuja huku yakiwa na konteni 200 na pia zikiwa zina dawa pamoja na chakula kwa kwa ajili ya kuletea wahanga wa mafuriko na wale ambao wamekimbia vita kutoka Goma, Bukavu na maeneo mengine. Mji wa Uvira upo tayari kupokea msaada wa kibinadamu kutokea ndani ya jiji la Bukavu, ikiwa ni katika kufungua njia kwa ajili ya kuruhusu vyakula na misaada mbalimbali kuweza kuingia ili kuwafikia wahanga wa mafuriko pamoja na wale ambao walikimbia vita kutoka maeneo ambayo yamedhibitiwa magaidi wa M23. Hayo ni maneno ya gavana wa Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi. Kitendo hicho kimepokelewa tofauti na baadhi ya wanaharakati na pia wakaaji wa jiji la Uvira. Mengi na zaidi au hapa wakaaji wa jiji la Uvira.
Ninaomba service umutu mwenye alileta hii audio humu ya kufungula couloir ya Uvira. Vraiment félicitations. Lakini pia tutamlomba service moya yenye afanye hii message aitume tena mwa ile groupe mwenye alitosha hii ile audio. Qu'est-ce que moi je voudrais dire? Sie Bukavu tuko na kufa na njala hapa Bukavu. Si hapa Bukavu hatuna madawa za kututunza. Madawa ziko bei sana, madawa ziko bei sana. Notamment ukiangalia pia territoire ya Kalehe ni peuple yenye iko sinistré, haiko une seule fois. Bon, Kalehe habana chakula, jambo mama. Kalehe habana chakula, habana dawa. Kabare même chose, Ijwi même chose. Alors, sie Bukavu basipeleke zile madawa Uvira, basifungule couloir, basitafute motif ya kufungula couloir aso population ya Uvira itakuwa ba bénéficiaire ya zile madawa. Hapana, ile ni mamotif tu ya kutafuta kufungulia wale watu njia, na mwenye anatafuta kufungulia wale watu njia sababu yeye hayabasantiri. Mais nikikumbuka mzuri, gouverneur alitoka hapa nakimbia kumoto, alitoka hapa nakimbia kumoto. Sasa leo sijue kama relation gani yenye amepata na watu pour que acrée couloir nabo, achangie couloir nabo, asema kutatoka kitu Bukavu kile kinaenda Uvira. Kama kutafunguliwa couloir, c'est juste après la négociation, na négociation ikisha kuwa na ikisha kuwa appliquée, c'est par là tutasema ok, bafungule couloir. Négociation ikisha kuwa, hizi zenye ziko zinafanyika, zikishapana njia, zikishasema okay, njia ishakuwa sawa. Na zile madawa zilikuwaka wapi? Zilikuwaka wapi? Zilifikaka siku gani? Mai désordre yenyewe ilikuwaka hapa Bukavu. Ile machakula kama chakula ziko bazipatie watu ya Kabare, biko na kufa na njala. Bakimbizi wa Kabare biko ba mingi kibao, bakimbizi ya Kalehe biko mingi tena mingi na zaidi. Fika Katana batu watakufa ndio bataota bwaki. Alafu hapa mcentre ville kuko mtu mwenye iko nakosa hata na 1000 francs ya kuuza verre moya ya bunga. Basi tafute kisingizio ya kufungula njia ya Uvira mkusema oh, nduko nafungula couloir. Na tunaomba pia bandugu yetu wazalendo pamoja na jeshi ya FARDC, tunaomba zile magari mkiziona na shoferi na gari zenyewe kulunguza na shoferi na gari na ule mwana atasema kama yuko Iko chargé na verification.
Na baada ya taarifa hizo kutoka ndani ya jiji la Uvira, unaendelea kusikiza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Unafuata matangazo yetu kutoka USA, kutoka Europe, kutoka Central pamoja na East Africa, na pia ukiwa huko maeneo ya Australia, Kashosi kutoka Australia, wote hawa wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka jimboni Kivu ya Kusini ndani ya jiji la Uvira, na moja kwa moja tujielekeze ndani ya jiji ya Butembo, ambako Butembo waandamana ili kupinga UPDF. Butembo kuandamana ili kuondoa UPDF. Tangazo limeweza kutolewa hiyo tarehe 26 na tarehe 27 za mwezi huu wa saba kwamba kote ndani ya jiji la Butembo hakutakuwa kazi. Ni kutokana na wakaaji wa maeneo hayo kuchoshwa na vitendo ambavyo vinafanywa na wanajeshi wa UPDF ambao wanashirikiana na FARDC kwa lengo la kuwasaka magaidi wa ADF. Wakaaji wa Butembo wanalalamika kwamba UPDF inafanya kazi sawasawa na ile ambayo ilitakiwa iweze kufanya MONUSCO. UPDF inashirikiana na magaidi wa ADF NALU. UPDF inasupport magaidi wa M23 pamoja na RDF. UPDF inapambana na wazalendo, na pia UPDF inapora kakao pamoja na mbao na dhahabu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. UPDF pia inaleta wasiwasi mkubwa kote ambako iko inafanya kazi yake, na UPDF ni sawasawa na M23, UPDF sawasawa na ADF NALU, UPDF sawasawa na Codeco. Kwa hiyo haina maana ya UPDF kuendelea kubaki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivyo UPDF lazima iweze kuondoka. UPDF imeweza kualikwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na serikali ya DRC, huku ikiwa inafanya kazi ya pamoja kupitia Operesheni Shujaa, ambao kazi kubwa ni kuwasaka magaidi wa ADF NALU, lakini tokea ujio wake bado magaidi wa ADF NALU wanaendeleza harakati na huku wakiwapoteza mamia ya Wakongomani. Wiki mbili zilizopita watu wasiopungua 66 waliweza kuuliwa na magaidi wa ADF NALU, huku kukiwa kunasadikika uwepo wa wanajeshi wa UPDF pamoja na wale wa FARDC. Maandamano hayo ambayo yatafanyika tarehe 26 pamoja na tarehe 20 na wote wa Butembo wanahitajika kutoka majumbani kwao na kwenda makazini, badala yake wote waweze kushirikiana kwa kuandamana ili kuondoa wanajeshi wa UPDF nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako ulikuwa unasikiza matangazo yetu. Mimi ni Rajabu Wakili Kabonga, the one and only town DJP, na hii ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV. Tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 ambako tuna habari moto moto. Usikose kushare, kusubscribe pamoja na kulike pia Baraka1 TV.